Stendi ya Magufuli inajengwa, CHADEMA ndio tulikuwa tunaongoza jiji la Dar es Salaam, na meya wetu wa jiji alikuwa ni Isaya Mwita. Wakati stendi ya mabasi Ubungo ipo inafanya kazi, mimi ndo nilikuwa meya wa manispaa ya Ubungo. Wakati shughuli zote zinaendelea, Ilala ilikuwa chini ya CHADEMA. Na sisi wakati CCM wanaona walikuwa na mipango, tumeenda halmashauri ya jiji tumekuta CCM walikuwa na mipango siku nyingi kujenga stendi tatu. Mbagala wajenge stendi ya mabasi ya kwenda Lindi na Mtwara, kaskazini kwa maana Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara walikuwa wajenge stendi Boko, sehemu inaitwa Dawasa Boko, basi haya hapa. Alafu hii njia ya kusini Mbeya Dodoma, stendi yake ilikuwa ijengwe pale Mbezi. Sisi CHADEMA ndo tulilipa fidia watu wote wa pale Mbezi. CHADEMA tulikokamata jiji la Dar es Salaam, tulikuta jamaa na mipango kwenye makaratasi lakini hawana mtekelezaji. Sisi tukalipa fidia, tukalipa watu wakatupisha maeneo yao. Palikuwa hamna eneo la serikali pale, palikuwa na nyumba za watu. Tumelipa CHADEMA watu waondoke wapishe, tukajenga na stendi. Na wakati mambo hayo yote yanafanyika, CCM walikuwa wanasema hawafanikiwi, lakini tulivyomaliza tu na stendi yenyewe wakaita jina la Magufuli, wala hawakuita CHADEMA. Lakini sisi tulianza kuona hujuma wakati CCM waliokuwa wakuu wa mikoa na wilaya kipindi hiko tunapambana kumaliza stendi ya Magufuli, tulianza kuona hujuma, stendi zinaanza kujengwa mitaani za mabasi kadhaa kadhaa. Sisi tukiwa mamea tulipiga kelele, bwana, mbona wanakuja mtaani, warudi pale. CCM na serikali yao wakasema stendi inaweza kuwa pale pale, wakifikiri wanaikomoa CHADEMA, kwa sababu stendi ilikuwa inajengwa na CHADEMA na mamea kipindi kile ni nini? Ni CHADEMA. Leo CHADEMA haipo, wamegundua ndio stendi inakufa mikononi mwao. Watu wale wale waliowaruhusu wawe na stendi mitaani, leo wale wale wanawaambia tokeni, rudini pale stendi ya mabasi. Na hiki ndo tunakiongea hata kwenye sheria. Ukitunga sheria au ukitoa hukumu dhidi ya Lissu, haitatumika kwa Lissu tu, itakuja kukuzuru na wewe mtu wa CCM au kiongozi wa CCM. Kwa wakati wanawapa kiburi wamiliki wa mabasi wawe na stendi mitaani, akilini mwao walikuwa wanafikiri wanaikomoa CHADEMA. Leo CHADEMA haina meya, haina mkuu wa wilaya, haina mkuu wa mkoa. Wao ndio wamegundua stendi na mapato wanakosa, wanaanza kupambana na wenye mabasi. Lakini la pili, tumeanza kuona wanagombana na wenye malori, eti Dar es Salaam ina foleni. Sisi CHADEMA tukiwa viongozi tulikuwa na mazingira ya kushauri kama vikao vya mashauriano ya mikoa, kwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti, mamea ni wajumbe, wakuu wa wilaya ni wajumbe, kikao cha mashauriano ya mkoa. Moja ya jambo la kuondoa foleni Dar es Salaam ilikuwa ni kujenga njia za pembezoni. Haya mabasi Mbezi Magufuli yanayoenda Arusha yalikuwa sio lazima yapitie Goba au yapitie Ubungo Mataa kwenda Bagamoyo. By then plan ilikuwa barabara kubwa ya Mbezi kwa Yusufu kwenda Bunju kupitia Mabwepande iwe ni alami, mabasi yapite kule. Wakati huo mabasi mengine pawe na ring road, barabara za pembeni za kuondoa foleni kuanzia Mbezi zisije Ubungo kuja kutokea huku Jeti, kuja kutokea uwanja wa ndege, kutokea Temeke na kwenda Mbagala. Kwa moja ya suluhu ni kujenga ring road. Lakini la pili ni utanuzi wa barabara nyingi kufanya malori yapite. Kwa bahati mbaya sana, serikali ya CCM haikupaswa kuona malori kama kero. Kwa wenzetu biashara namna ile unafurahia, ni biashara nzuri, na kwamba wewe una access na opportunity kubwa kuliko nchi zingine zozote. Bandari yetu inaidumia zaidi ya nchi 10. Jambo la kwanza, Barabara zingejengwa katika mazingira ambayo wapitaji wa malori kwenda Zambia na Kongo ni wateja wetu. Tuhakikishe barabara hii inakuwa na matumizi ya masaa 24 na kwa upana ambao sisi watumiaji wadogo wadogo hatuingiliani na malori makubwa. Ukiwa kiongozi wa CCM, suluhu ya kuondoa foleni unajua wanakuambia malori mchana yasiingie mjini. Yaani ndio CCM kafikiria hapo ndio kaondoa foleni. Eti mje na malori mpaka Mbezi mpaki, alafu usiku ukiingia wenye malori ndio waingie mjini, hapo ndo kaondoa foleni. Lakini nchi yetu ingeweza kuona barabara ya Morogoro Road au Mandela Road ni kama Wairani wanavyoita Strait of Hormuz, barabara ya kimkakati inayounganisha maji na mataifa kama mengine ambayo hayana maji kama Zambia na Kongo. Alafu barabara hii inakufanya ndo wewe unaliingia majirani, kama ukipita hapo unaweka ushuru katika mazingira unaopata hela na kodi mbalimbali. Lakini barabara hii kwa miaka 60 ya CCM kuanzia Tunduma mpaka Dar es Salaam ni mbovu, au tunayaona malori kama chanzo cha ajali? Kweli si kweli? Na ni kawaida yetu wa Tanzania, kila alichotugaia Mungu badala ya kuwa baraka kinakuwa laana. Mungu ametugaia majirani wapite hapa, sisi tunaona wanatuletea foleni au wanatusababishia ajali. Kumbe sisi ndo hatuna akili ya kutanua miundombinu ili malori yapite na sisi wa Tanzania tutumie pembeni. Lakini si hilo tu. Jambo la tatu la kushangaza ni hili, watu wanalazimishana kwamba kila mtu aende kwao. Mimi kwa imani yangu si jambo baya kama ukiwa na bandari kavu sehemu nyingine na kwamba wanalazimishwa watoto wa Dar es Salaam waende bandari kavu, lakini mzizi sio huo. Dunia nzima yoyote ulazimishi mtu kunywa kinywaji kimoja. Kama wewe unaona ni wateja baa yako watu hawataki Pepsi, weka na Coca. Kwa palikuwa na uwezekano watu wengine wakatumia barabara hii kwa mazingira wanahitaji wao, na serikali ikawa na bandari kavu pale, na kila mtu akaamua achague wapi pa kwenda kuweka mizigo yake. Linawezekana, liwezekana. Lakini kwa bahati mbaya Tanzania kila alichotugaia Mungu kinabadilika kuwa laana. Ukienda mlima Kilimanjaro, wenyeji ukiwauliza ongeleni bwana, Mungu kawapa mlima, watakwambia huu mlima kuna watu wanaitwa Kinapa, Kilimanjaro National Park. Ukienda pwani ukiwaambia watu ongeleni, Mungu amewapa maji, kuna bahari kuanzia Lindi, Mtwara, Kibiti, Rufiji, Dar es Salaam, Bagamoyo mpaka Pangani. Ongeleni, watakwambia bahari yenyewe hawaitumii. Kwa nini? Nyavu haramu inavua samaki wadogo. Kwa hiyo ukijitusu kwenda kuvua, wanakuzamisha majini, huonekani tena. Kwa hiyo watu wanaishi pembezoni mwa vijiji vyenye bahari na maziwa, ila wanaogopa hata kula samaki. Tanzania ndio nchi pekee tuna sato, lakini pale Mwanza ili ule sato moja 35,000 sawa na kiroba kimoja cha ngano au cha sembe. Nani anakula sato pale Mwanza? Yaani leo mimi nikifika pale nikisema sato na hamna sato Mwanza, mmoja sato ni shilingi 35,000. Juzi nilikuwa Kigoma, kuna samaki pale mtamu wanamsifia, nikasema nataka nimuonje, anaitwa nani? Kuwe, wao wanamjua. Nimeletewa mmoja 50,000. Kuna uwezekano mtu yuko Kigoma na pana ziwa Tanganyika, huyo samaki hali. Nani umwambie Tanzania hii kuna kitu Mungu amemgaia, yeye anasema kinaninufaisha? Nani? Waliopewa maji wanajuta, wanaitwa wavuvi haramu. Waliopewa hifadhi wanaitwa wawindaji haramu. Na sio uwindaji, mtu anauawa yeye na ng'ombe wake kwa kuingia hifadhini. Wabibi wanauawa kwenda kuokota kuni. Leo tumekuwa na njia ya bahari, Mungu ametugaia maji, majirani zetu wako mgongoni hawana maji, Uganda, Sudani, Malawi, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo, wanabidi watumie maji yetu kwenda majumbani kwao kupeleka bidhaa. Sisi tunaona ni kero, wanatuletea foleni. Yaani Mungu anasema hawa kila ninachowapa msala wanarudishia mimi. Sasa tukiambiana kwamba CCM wamechoka na wanahitaji kupumzishwa, moja ya sababu ni hii, ni kwamba wana rasilimali ya kila kitu, lakini hawajui namna ya kuzitumia. Ni sawa na wewe baba uwe nyumbani kwako Moja ya tatizo pale nyumbani watoto wanabakana, ila kuna vyumba viko wazi. Alafu mimi mgeni nauliza chanzo cha kubakwa ni dada analala na kaka yake, na wewe baba upo. Kwa hiyo shida si wewe huna nyumba na makazi ya kukaa, ila baba mwenye nyumba akili huna. Unalazimisha watoto wa kike walale chumba kimoja na watoto wa kiume, ingali vyumba vingine viko wazi. Mungu anaingiaje hapo? Kwa kila tunachopewa kwa sababu ya uchovu na uchakavu wa CCM na serikali yao iliyokaa muda mrefu madarakani, hawana miundombinu, hawana fikra, hawana chochote. Wao wanaamini ni laana na ni shida Mwenyezi Mungu ametuletea. Na mwisho, kituko cha mwisho kabisa, kituko cha mwisho kabisa, tulikuwa na hotuba hapa inapita pita. Nimemsikia waziri mmoja Kitila Mkumbo anasema nchi yetu haihitaji misaada, tunajitosheleza. Yule ni mjanja mjanja tu, kwa sababu kwanza sio mchumi, lakini pili sio mpangaji. Maana sometimes vitu vya bajeti na masuala makubwa ya uchumi wa nchi, mtu pekee anaweza kujua anaongea nini ni mchumi msomi. Lakini moja ya shida ya CCM, mwalimu anampa ndo anasimamia madaktari na madaktari wanampa aenda akasimamia michezo. Moja ya CCM ni kushindwa kujua rasilimali sio za nchi tu, hata rasilimali watu CCM hawajui kuzitumia. Kitila ni mbobevu, ni profesa, lakini sio mchumi. Ni profesa, anahusika nini na uchumi? Sasa swali la msingi tumuulize, tukiongea mambo makubwa ya kiuchumi, sisi wote sio wachumi, si ndio? Lakini ukiwa nyumbani kwako, ili ulinge umwambie jirani nina kila kitu najitosheleza, sihitaji msaada, tunachokiangalia ni nini? Ni je, wewe una matatizo, si ndio? Wao wanatuambia nchi hii bajeti yake inajitosheleza, hawahitaji misaada ya wahisani. Sisi hatuangalii kwa wao walivyoandika bajeti yao, tunaangalia mahitaji ya kijamii yameisha. Tuna hospitali, tuna madawa, tuna barabara, tuna mashule, watoto hawakai chini tena. Alafu ukiwa umemaliza hizi shida zote, ndo tunakuita wewe ni nchi iliyojitosheleza. Au iti wewe unajitosheleza wakati unakula mlo mmoja, alafu unasema mimi sina shida na chakula chako, lakini unakula mlo mmoja, wewe ni maskini jeuri, sio mwenye kila kitu. Kwa hiyo wao kuto kupata misaada wa hisani ni kwa sababu wametengeneza mazingira ya bajeti yao kuto kuonekana kwamba inaendeshwa na misaada ya nini? Ya wahisani. Lakini si kweli kwamba wahisani hatuwahitaji. Ni kweli, si kweli? Kwamba nchi hii mzungu ajue CCM wamemaliza barabara, wamemaliza mashule, wamemaliza zahanati, wamemaliza madawa, wamemaliza madawati, wamemaliza. Kwa hiyo sisi hata hela tukikusanya tuna uwezo kuanza kuchangia bajeti za Burundi na Rwanda, kwa sababu kwetu huko hatuhitaji tena hela. Ni hivyo kweli? Lakini anayejaribu kuongea hivyo ni profesa, na CCM wanamwamini huyu ndo wampe kusimamia dira ya miaka 25 iwe chini yake na atatuvusha kama nchi. Temeke peoples. Kwa hiyo tukisema CCM imechoka, tunamaanisha imechoka kwa mawazo, kwa fikra na uwezo wa wenyewe kujiendesha na kuendesha nchi yetu, na ndio maana tunasema wapumzike waje watu wengine.